Haya ni maendeleo hayapingiki. Yaani VAR ni maendeleo hayapingiki, na kuna watu ambao walikaa wakatafakari, wakaangalia kwa nini tuje na hiki kitu. Na kwa mara ya kwanza ilikuwa ni shirikisho la soka nchini Uholanzi, ilikuwa ni mwaka 2010. Sasa hivi ni miaka 14 imepita. Hawa watu mwaka wa 2010 huko ndo walioanza kufikiria tufanye nini ili tuboreshe, tuangalie, tuwasaidie marefali katika maamuzi yao ambayo wanafanya, kwa sababu mwamuzi huwa anahukumiwa sana anapofanya tukio kwa ufahamu wake au kwa akili yake direct moja kwa moja uwanjani, hapati nafasi ya kurudia, na ilikuwa ni ngumu sana. Kwa mfano kuanzia hiyo miaka 2010 unakuta mchezaji amepewa direct red card, yani red card uwanjani, alafu kulikuwa kuna ile zana kwamba kadi nyekundu ikitoka hairudi, lakini kumbe wachezaji ni wajanja na wenyewe pia wanajua kumtengenezea mazingira mwamuzi atoe red card.
Hairudi.
Wachezaji ni wajanja, wanajua kujitengenezea mazingira waweze kupata kwamba hii ni offside, wanajua kabisa kuikwepa, yani anajua kabisa nikirudi nyuma kidogo alafu huyu namwacha, yani unajua namna ya kukata offside.
Huyu namwacha huyu.
Mchezaji baada ya kukimbia direct anakimbia anakata uwanja, afu tena ndo anakuja anaingia hivi. Kwa hiyo huoni ni offside kwenye goli. Kuna magoli mengine sio magoli sahihi. Kuna watu washawahi kufunga goli la mkono Argentina, tutakumbuka Maradona kwenye fainali ya mwaka 1986, nusu fainali na Uingereza, Diego Maradona alipiga kwa mkono akasema goli la mkono wa Mungu. Sasa vitu kama hivyo vilikuwa unaona mwamuzi anapewa lawama.
Lakini Shalom,
Kuna watu waamuzi wengine washatukana sana kwenye mitandao ya kijamii, hawakuwa wanapata muda wa kureview decision zao.
Lakini Shalom, mimi bado na wasiwasi kidogo.
Naam.
Tumeona katika baadhi ya michezo kwenye mataifa wenzetu, licha ya kuwepo VAR, lakini bado kumekuwa na ukakasi wa hali ya juu, na ndio imesababisha matatizo makubwa zaidi.
Bado imekuwa
Tumeona hadi mchezo wa Mamelodi Sundowns na Young African, matimu makubwa kabisa ya barani Afrika yalikutana kabisa kabisa, sawa sawa, kilipigwa kitu pale na Azizi Stefan, au sio?
na Yanga na michuano mikubwa kabisa, yeah, barani Afrika, ndio. Ndio. Ndio.
Lakini bado na VAR ilikuwepo. Kuna haja gani sisi ya kuichekelea VAR? VAR ya nini? Itoke sije katuletea utata ule ule tena.
Yaani unajua kuna kitu kimoja ambacho watu hawaelewi.
Sitaki kabisa.
VAR sio maamuzi. VAR ni teknolojia, video assistance referee, ambayo inamsaidia mwamuzi. Mwamuzi ndio majukumu, ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Na VAR uwanjani ipo kwa ajili ya kuangalia vitu vinne tu. Cha kwanza, hili ni goli au sio goli. Cha pili, hii ni penalty au sio penalty. Cha tatu, hii ni red card niliyotoa direct au sio red card. Lakini pia kureview matukio mengine. Kwa mfano, limetokea tukio la offside uwanjani, mwamuzi ana uwezo kwenda kujiridhisha. Kwa mfano kumetokea kumbe kabla wakati goli kufungwa kuna mtu alifanyiwa mazambi nyuma kabisa, mpira kabla hujafika kwenye goli la mpinzani. Je, lile lililotokea kule lilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa ni haramu au lilikuwa ni halali? Yaani alitendewa faulu au ilikuwa faulu? Kwa hiyo mwamuzi ana uwezo wa kureview hivyo vitu nyuma. Sasa ni utashi wa mwamuzi, uelewa, taaluma ya mwamuzi, akili za mwamuzi kujua hapa hiki kitu ni kitafsiri vipi, kwa sababu umepewa second chance ya kwenda kukitafakari sehemu nyingine wewe peke yako ukiwa na nini, ukiwa na akili zako timamu, kwa sababu VAR yani tuseme ni kama marudio ambayo wewe unaonyeshwa kwenye tukio ambalo lilikuwa lina utata kabla ya tukio ili kufanyika. Na tumeona kwenye kombe la dunia la Qatar 2022 liliweza kutumika vizuri sana, hakukuwa na maamuzi yote ambayo yalikuwa na utata. Hii ni kama simu ya smartphone. Haijalishi kwamba una simu yako ya kitochi, kwamba ukiletewa smartphone usitumie kwa sababu wetu ukiletewa smartphone pia unaweza ukaandika message kwa kuikosea. Hapana, mimi huwa napenda sana kutumia mfano. Zamani kulikuwa kuna barua za kuandika na mkono kwenda kwa mshenga. Sasa kwa saizi ndo zimekuja simu zinakurahisishia kwamba bwana kama uliandika barua kwa mshenga ukaandika ukatuma, labda haukuweza kwenda kuirudia tena, hautaweza tena kuisoma. Lakini ile message ambayo umetuma saizi, hata ukituma saizi unaweza ukakaa saa 11 baadaye jioni tena ukaja ukairudia. Aha, kumbe nilituma ilikuwa na maana hii.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio VAR na matumizi yake ndio hivyo. Nilisema mwaka 2010 watu ndio walianza kugundua na kuanza kutafakari huko Uholanzi, na Julai 2016 mchezo wa kirafiki ambao ulikuwa ni wa klabu ya pale pale kwenye ligi ya Uholanzi ya RSDV, PSV ndio alikuwa wa kwanza kuanza kuitumia. Baadaye kwenye mchezo wa kimataifa Septemba 2016 mwaka huo huo Italy na Ufaransa ndo walikuwa wa kwanza, baadaye ikaja kwenye mchezo wa kimataifa Septemba 21, Ajax kwenye kombe lao la mule mule ndani ndo walikuwa wa kwanza kulitumia, na baadaye tukaja tukaona kwenye michuano mingine na mashindano mengine wakaanza pia kutumia hiyo teknolojia, lakini sio kwamba kweli ndio tiba au tuseme ndio solution ya kufanyaje, ya kwenda kupunguza makosa ya waamuzi. Waamuzi wanatakiwa wasome kwelikweli, wazingatie taaluma yao, weledi wao, na inahitaji kutumia akili kufanya maamuzi na sio kuitegemea VAR. Hilo ndio jambo la msingi.